Tunafahamu fika kuwa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameachia kazi yake mpya ambayo ni video ya wimbo wake wa Fine kutoka kwenye EP yake ya 4, ama anasema First of All. So ni moja kati ya video ambazo kiukweli zimepata mapokezi makubwa sana sana sana. Video hiyo ilikuwa imetazamwa jana pale kwenye hafla maalum ambayo Diamond alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kutazama video ambayo ilifanyika katika ukumbi wa sinema wa Mlimani City Dar es Salaam pale Cinemax, ambapo kwa kweli mastaa mbalimbali walifika kutazama na nini. So hiyo ni miongoni mwa ngoma ambayo ilitazamwa pale na mambo yalikuwa safi kabisa na video nyinginezo. Lakini kwa upande wa huku nje ameanza kutoa kazi moja moja, na kazi ambayo ameamua kuifungulia basi ni hiyo video ya Fine ambayo imefanyika huko nchini Nigeria. Ina mambo mengi sana, lakini ambacho sasa kimesababisha kuletea hii story ni namna ambavyo video hiyo imehusika hasa kwenye upande mzima wa mavazi. Imekuwa na mtindo fulani hivi wa kijeshi kijeshi, kwa kweli jambo ambalo limezua maswali mengi sana na watu wamehisi pengine Diamond Platnumz amekopi na kupesti kwenye idea ya Alikiba ambayo alifanya kwenye wimbo wake wa Salute, ambayo alifanya na kazi ambayo alifanya na nyota kutoka kwenye kundi la P Square, huyu anaitwa Rude Boy. Of course ilikuwa ni moja kati ya kazi kubwa sana na ilitazamwa sana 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 sana. Sasa idea ile pale Diamond ameitumia, lakini hasa kwenye upande mzima wa kuvaa mavazi, ambapo mule ndani kulikuwa kuna harakati fulani hivi za vita na nini na nini, mivutano ya hapa na pale. Kwa hiyo sasa hiyo ndio imeibua mjadala sana sana sana. Baadhi ya mashabiki hususani wa Team Kiba wameibuka na kumvamia Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba idea hiyo ameibeba kwa mzee baba King Kiba. Sasa kutokana na hilo, Team Diamond nao hawajaamua kukaa kimya, wameamua kuingilia kati ili basi na wao waweze kutetea upande wao juu ya video hiyo ya Diamond Platnumz, wakisema bwana haijafananishwa kabisa na haipasi kufananishwa na video ya Alikiba ambayo amemshirikisha Rude Boy ambayo tayari ina views zaidi ya milioni 6.4 kunako huko kwenye mtandao wa YouTube, ukiwa na miezi kadhaa toka imetoka. Kwa hiyo ule mfanano wa namna ya mavazi na nini, lakini harakati za kijeshi kijeshi, kuna wanajeshi na nini, ndio umeibua maswali hayo. Lakini pia kuna mwanamke na nini, kuna vitu fulani hivi ambavyo wanadai zimeendana hao watu wa Kiba, ingawa Diamond Platnumz wanakuja na wenyewe wanabisha, wanasema hapana. Ambacho kingine kimeibua mjadala ni kwamba hizi idea za kutumia mambo ya kijeshi kijeshi, mavazi ya kijeshi na nini, WCB sasa mashabiki hao wameamua kuja vizuri na facts, kuonyesha kwamba wao pia waonekane kwamba hawajawahi kuiga hizi harakati, ni kitambo sana. Sasa imekuwaje? Kuna mdau mmoja ambaye anaonekana huyu ni mdau wa WCB, yeye ameamua kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba msikimbilie kusema Diamond ameiga. Mwaka 2014 kwenye show ya Fiesta Dar es Salaam, Diamond aliperform huku akiwa amevaa mavazi ya jeshi mpaka ikamletea shida, baadaye akaitwa. Leo mnasema kaiga kwenye video ya Salute, kuweni na kumbukumbu basi. Kwa hiyo akakumbushia hivyo, lakini pia akasema sio nguo mwingine akasema sio nguo za jeshi tu, 2016 alivaa za polisi pia. Haya, lakini anasema sio polisi wa Bongo. Of course nadhani ni ile video ambayo alifanya kule Afrika Kusini. Na kweli alikuwa amevaa mavazi ya polisi kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo sasa hiyo ndo imefanya watu wa WCB waweze kujitetea, mashabiki wa Diamond Platnumz waweze kujitetea kwa namna hii hapo. Sasa naomba nipite pia kwa Kings Music, ambapo sasa wao baada ya Diamond jana kuachia video, ambapo wao kabla Diamond hajaachia video yake tayari alikuwa ameachia trailer. Umeona? Sasa alivyokuwa ameachia ile trailer kulikuwa kuna kama kamvutano fulani hivi kakuonesha, baada kwa sababu ile trailer ilionyesha kabisa kwamba video itakuwa na mavazi ya kijeshi na nini na nini na nini. Sasa Kings Music Records kwenye ukurasa wao, hii ni lebo ya kwake Alikiba, wakaweka nao katiza, Alikiba akiwa amevaa nguo za kijeshi, alafu anasema next week new video at official Alikiba. Kwa hiyo sasa wakaonesha kabisa kama kaupinzani fulani kumuonyesha bwana, wewe ulichokifanya hapo sisi tumeshakifanya, alafu unakifanya tena. Kwa hiyo Alikiba kama amepostiwa pale na yeye amevaa nguo za kijeshi kama ambavyo unatazama hapo ukipita kwenye ukurasa wa Kings Music Record. Umeona afu anatamba tamba fulani hivi, anaonyesha kama yeye ndo master fulani hivi. Umeona ikaonekana kama wanamjibu hivi Diamond kwa kile ambacho amekifanya. Na comment za wadau hapa wa Alikiba wanasemaje hii vita ya kijeshi? Mwingine anasema Sadala ni mwizi wa idea, sio poa. Haya bwana. Mwingine anasema King Kiba ukorofi huo. Mwingine anasema Mfalme is back. Mwingine anasema wale wameiga. Mwingine anasema da, kumbe katukopi. Haya, mwingine anasema yo jeshi. Mwingine anasema sasa hivi ni mwendo wa combat. Mwingine anasema kumbe King ndo mwenye jeshi lake. Haya bwana. Mwingine anasema sawa amevaa kijeshi ila jeshi lenu la kinyonge sana. Haya, mwingine anasema haya, anasema hii ionekane kwamba Kwa hiyo kwa na namna hii hapo, ingawa mashabiki wa WCB nao wakaja hapa nao wakasema hebu nendeni mkatazame bonge la video huko, hatari. Haya bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo kuhusiana na hii hapo sakata la video hii hapo ya Diamond pamoja na Alikiba. Huyu anasema amemwiga huyu, huyu anasema mimi nilianza kitambo, na ambao wamekuwa wakiibua mjadala ni mashabiki kutoka kwenye timu za wasanii hao. Tunafahamu na mashabiki wengi sana. So hebu tumsikilize mdau aweze kutujuza hapa kuhusiana na mtazamo wake wa hili ambalo linaendelea kutokana na mvutano huu, timu WCB kujitetea kivyao na hawa King Kiba kujitetea kivyao kuhusiana na matumizi ya mavazi hususani hao ya kijeshi, lakini pia sifa fulani hivi za wanajeshi ndani ya video.
Kitendo cha msanii huyu Alikiba kutumia nguo za kijeshi na Diamond Platnumz naye kutumia nguo hizo za kijeshi. Kwa mimi nimeangalia hizi video zote mbili na nazifahamu vizuri kabisa. Ukiangalia video ya Diamond na Alikiba ni vitu viwili tofauti kabisa. Naona idea ya Diamond ni kwamba yule mdada ambaye anatumika mle ndani, ambaye ndio mwanamke ambaye ameimbiwa wimbo, inaonyesha kabisa ile ilikuwa ni ndoto, haikuwa reality. Unaona, kwa hiyo walijaribu kufikiria ni kitu gani ambacho tukiweke. Kwa hiyo ukija kuangalia vizuri, mwisho wa siku Diamond anaamka kutoka kwenye ndoto, ilikuwa ni ndoto. Ila ukija kwenye video ya Alikiba, ile ilikuwa ni kweli, watu wameenda vitani, wameenda kupambana, wameacha wapenzi wao nyumbani, hisia zinakuwa kali pale ambapo wanaangalia picha. Kwa hiyo ni idea mbili tofauti. Tusema watu wanaangalia ni mavazi huyu kutumia na huyu ni mavazi kutumia, lakini end of the day idea ni tofauti na ubunifu ulikuwa ni tofauti. Watu wana connect tu kwa sababu ya mavazi na vitu vingine kama hivyo. Ya ukija kwenye upande wa harakati zilizofanyika mle ndani ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa. Kwa hiyo watu wanavyochukulia kwamba Alikiba au Diamond kamchukua idea kwa Alikiba, hapo nadhani wanakuwa wanakosea. Manake ingekuwa amechukua idea na yeye anatoka anakwenda vitani, tungesema ah, kweli idea hii ilikuwa ni vile vile. Lakini wao walijaribu kufikiria tu yule mwanamke kwamba anatoka pale duniani, lakini mwisho wa siku Diamond anakuja tena na anashtuka kumbe ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na hisia ya jeshi, anaona kumbe ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo hizo ni idea mbili tofauti kabisa kabisa kwa mimi nilivyoona. Kwa hiyo muda wote unaweza kutuachia kwenye comment yako, je, wewe unaonaje idea hii? Lakini pia video ya Alikiba mwisho wa siku wakawa wamerudi kutoka vitani na wakawa wanafurahia pamoja na wapenzi wao kwamba wameshinda vita kwa namna inavyoonekana, basi maisha yakaendelea. Lakini ya Diamond haina mwendelezo huo. Kwa hiyo ndo pale tunaporudi ya kwamba haikuwa ni idea ya Alikiba. Yeye baadaye anashuka kutoka ndotoni na mwisho wa siku harakati zinaendelea. Kwa hiyo mimi nadhani ni idea mbili tofauti. Watu wanajaribu kuangalia mavazi yaliyotumika ndio wanaita kwamba au kaiga au kaiga, lakini mavazi ni kitu cha kawaida. Tunaona hata kwenye movie, basi movie watu wametumia nguo za kijeshi na movie wametumia nguo za kijeshi, lakini kikubwa mmewasilisha content, kwa sababu content ya kijeshi ina muonekano tofauti na inakuwa inapendezesha kitu fulani hivi kuonyesha ujasiri na vitu kama hivyo.
Bwana, hivyo ndivyo ilivyo kuhusiana na sakata hili hapo la Team Kiba, Team Diamond, au akisema ameiga huku, akisema ameiga huku na nini, lakini mwisho wa siku kila mmoja na ubunifu wake, anaamua kuona namna gani afanye kazi iweze kuwa nzuri na kuipendezesha, lakini pia kufikisha game. Ndio maana watu wanatumia hoteli zile zile, watu wanatumia location zile zile, kinabadilika tu kitu fulani kitu fulani, ama inabadilika tu idea ama mazingira tu, lakini hatuwezi kusema kwamba mtu asivae nguo za aina fulani kwa sababu huyu alishawahi kuzivaa ama nini. Mwisho wa siku tengeneze kazi nzuri na kitu kizuri, kazi ziweze kuendelea. Hii hapa ni Msasa Online, jukumu lako ni moja tu, subscribe. Lakini pia kama tayari umesha subscribe, weka post notification on ili tukiweka tu story haraka sana unapata taarifa. Lakini pia kama ndio kwanza ni mgeni na bado hujatembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, fanya hivyo na kuahidi kwamba kule kuna mambo mazuri sana kwa ajili yako, au sio? Kama ni mwenyeji wa siku zote, tunafurahi sana uwepo wako hapa, tunakupenda sana na endelea kuwa nasi siku zote ili usipitwe na stori zetu nyingi zaidi. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.